Bwana, tumerudi mtwango, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi mengi mengi.
Woo!
Hello.
Mr. Right.
Kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikivimiss ni audience ambayo ina vibe imechangamka kama hawa hapa watu wangu.
Mm. Mm. Oh yeah.
Kama unabisha mpiga tena makofi, piga makofi watu wa nyumbani wawaone.
Mm.
Nimewamisi sana.
Yes.
Lakini pia waga na missing zile mixing za DJ Buff.
Za DJ Buffy, yeah?
DJ Buff
Kweli.
hatari. Nani vitu nimevimiss big time.
Mm.
Lakini pia rangi ya mtume hii mashallah.
Mhm. Mm.
Kukaa nayo karibu hapa yani nimemiss. Badilisha pose lingine.
Niache bwana.
Nimemiss kinoma. So naamini na wewe mtazamaji ambao unatuangalia kuna vitu vingi pengine ambavyo unavimiss na ungependa kuviona, basi tuambie ili basi tukuletee yale maudambwi na maunyama unyama kama yote. Bwana, mko tayari kwa ajili ya Mr. Right number 1?
Yeah, yeah.
Are you ready for Mr. Right number 1?
Yeah.
Naomba pigeni makofi mengi, kelele nyingi kwa Mr. Right number 1. Hey! Mlete.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Oh!
Right.
Makofi.
Hey.
You'll be number one in my life.
Makofi. Makofi. Hey, makofi.
Hey.
Nasikia muziki huo?
Nikatwe mikono bila wewe siwezi.
Ishi nao kidogo basi.
Twende. Hey, hey, hey.
Maisha yangu juu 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 bila wewe siwezi.
Uh-huh.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona
Let's go.
Yeah. Yes. Hapo, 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 hapo.
Hey, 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 hey.
Jamani, pigeni makofi, makofi mengi mengi, makofi ya kutosha. Mambo vipi buda?
Fresh fresh brother.
Uko fresh eh?
Niko good.
Nimependa energy, nimependa vibe lako, nimependa muonekano wako, yani uko fresh.
Thank you brother.
Umenyoka na inaonyesha kabisa kwamba umekuja una nia moja tu ya kumpata mrembo ambaye atakwenda kuuponya ubavu wako, si ndio?
Mm.
Kabisa kabisa.
Okay, au walia wanamtazama tofauti.
Afu huyu hapa amekaa kama husband material kabisa.
Eh?
Mm.
Asante sana.
Okay.
Yaani amekaa kabisa, yani mimi sina mambo mengi, nataka mke nitulie. Au nakosea?
Ni kweli, ni kweli.
Ah, sija nakujaza.
Hapana, ni kweli nimekuja kutafuta mke dada.
Eh.
Bwana, mpigeni makofi Mr. Right number 1. Bro, sogea hapa. Sasa mkeo yuko nyuma yako. Sawa. Kunawezekana yuko upande wa kushoto, kulia ama karibu na maeneo hayo. Sawa. Nataka usogee mbele kidogo ili ugeuke umwangalie. Kwa muonekano wake tu atakufaa. Si ndio eh? Hiyo inaitwa first impression, vile ambavyo wewe unamuona na yeye vile ambavyo anakuona yeye. Geuka.
Okay.
Angalia kushoto mpaka kulia. Ehe. Safi, kuna mmoja amepungua hapo lakini akijaribika kitu. Haishi mpaka ishe. Umekwisha muona?
Nimewaona.
Abe?
Nimewaona.
Umewaona?
Umewaona? Yaani ni zaidi ya mmoja.
Nimewaona.
Okay. Sasa mimi nataka nikupe nafasi ya kumtaja yule ambaye au wale ambao umewaona. Sawa? Lakini njoo mwambie Bigi hapa ni nani na nani.
Mnong'oneze.
Ama ni nani? Mnongoneze. Mnongoneze.
Poa.
Haya, mpigeni makofi Mr. Right.
He. Wewe.
Amewaona.
Wegarabi, umewaona?
Oi.
Who's this guy?
Sielewa, ngoja tuone.
Who's this guy?
I don't know. Huyu ni nani? Ametoka wapi huyu? Anataka kuziba mdomo. Yeye ndo anaongea.
Wewe sasa unaangalia.
Ziba hivi tusione. Bafu make kwanza acheke. Oya. Ehe. Ehe. Listi. Chineke. Abego.
Yaani nawaona jamani, leo wote mnaondoka humu ndani. Kazi kweli kweli.
Jamaa amekuja na usafiri gani hapo nje?
Eh?
Amekuja na usafiri gani?
Inaweza kuwa na daladala. Ajaja na Costa kweli huyu.
He?
Eh?
Tumemaliza?
Umemaliza.
We Bafi.
Njoo hapa.
We Bafi we.
Wakati unaitoa ile listi, maana nimeona kabisa ni listi. Angalia hivyo, angalia warembo. Nataka nione na wao. Je, wamekuona? Sawa eh?
Sawa sawa.
3, 2.
Moja.
Eh? Hawa hawajaelewa. Wamemwona bwana.
Eh?
Wamemwona.
Wako ngapi?
Kuna taa 1, 2, 3,
He, sita.
6. Hey, jamani, makofi, makofi, makofi.
Sita. Sita.
6. Mimi nilitegemea ile listi inapokuwa inadondoshwa pale, huyu bwana hapa kungekuwa na giza.
He?
Sina simu taa kwa ajili ya kuona light. Lakini kwa tegemea kutakuwa na giza.
Licha ya hivyo, kuna watu wakiwasha taa. Yaani mimi lazima nishangae.
Kwa kweli Queen
Legendaries. Eh?
Ving'ang'a wamewasha taa. Ving'a! Ving'a!
Asante Mungu.
Ving'a! Wapo. Kuna hii listi wapo. Bro, hongera sana, rudi pale. Rudi pale.
Huyo alomtaka Ensamboi kazima.
Kazima. Sasa
Ndio.
wewe tulie hivyo hivyo bro. Umesikia kuna list, haujaogopa? Au unahisi upo kwenye hiyo list?
Hamna cha kuogopa.
Utapambana.
Yaani siku hizi ukitaka kuogopa mahusiano, yaani kwamba unaogopa kujichomeka kwenye mahusiano mengine, unaishia kuwa tu hivyo. Kwa
He?
tunang'ang'ana humo humo, tutabanana hapo hapo.
Makubwa haya jamani.
Watabanana. King'ang'a akasema atabanana. Huyo ndiyo King'ang'a. Sasa wewe, what if kama upo kwenye hiyo list alafu umejitoa mapema mchezoni kama hivi, hauogopi?
Hapana, siogopi.
Hauogopi kwamba sio shida zako, sio vitu vyako?
Yeah.
Okay. Haya macho ni rangi yake ama umeweka ile nani?
Ya kwangu.
We ni half caste?
He has beautiful eyes.
Umechanganya? Eh?
No.
Okay. Nice. Safi. Okay. Mnaja kumsikia Queen pia? Au niache?
Zaidi ya kumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu time imewaka.
Tumshukuru Mungu jamani.
Kinga?
Nga.
Okay. Fine. Bro, hongera sana.
Fresh.
Mimi kwa uzoefu wangu wa Mr. Right, and of course nilipotea nimerudi, sikutegemea kama mwanzo utakuwa ni mzuri hivi. Once again mpigeni makofi jamani Mr.
Kabisa.
Right. Na kama hivyo ndivyo, mimi ningetamani kumsikia zaidi Mr. Right.
Ni kweli.
Tukapate kumjua na wale washataa pengine kuna kitu anamfahamu huyu bwana. Inakuwaje? Sio kirahisi namna hiyo.
Sio kirahisi, haswa pale ambapo unasikia kuna listi. Unajua?
Yeah.
Inatisha.
Hasa unaposikia kwamba kuna list. So bro, nafikiri time uwanja ni wako, stage is yours. Tuambie wewe ni nani na vitu vingine ambavyo vinakuhusu wewe. Karibu.
Okay. Mimi naitwa Saleh Ahmed Mwenye Mkuu.
Salaam alaikum.
Niko hapa kuja kutafuta mke. By the way, nimekuja kutafuta mke. Kwa sababu ni Mr. Right na uhakika hata mwanamke mzuri pia nitapata hapa. Sio mzuri tu, hata tabia pia.
Wow, nice.
Si ndio? Swala la kuwa na kwamba nimechaguliwa na wanawake wengi, mimi hilo halinitishi. Since mimi ni Muislamu, kwa hiyo haina shida. Kama wako wanne, nitaondoka nao wote.
Okay. Okay.
Ngoja kwanza lakini kabla hatujafika huko kote kwenye kupata mke na nini.
Easy.
Hii ni profile yako ya kwanza. Tunahitaji kujua zaidi kuhusu wewe, kuhusu maisha yako, unapotokea, kazi yako, una
Yeah.
Okay, mimi naishi Mbezi Beach.
Okay.
By profession mimi ni midwife. Yeah.
Ni nani?
Midwife. Mkunga.
midwife.
Eh?
Oh, yani mkunga, ni
Mkunga.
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 Mkunga anaitwa midwife.
Yes, midwife.
Midwife.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ndio jina lake?
Yeah.
Midwife.
Yeah.
Ah.
Uh-huh.
Okay. Wewe ni mkunga. Mkunga ni nani?
Mimi ni mkunga.
Ni nurse.
Yes, lakini anayesaidia kuzalisha.
Nazalisha.
Ah, leba.
Niko maternity, yes.
Ah, kwa hiyo wewe ndo unavuta hiyo.
Sasa kaka, useme tu mimi daktari.
Exactly.
Unajua mkunga inavyoact.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo wewe kawaida sana yani.
Shazoea.
Mambo hayo. Leo bado.
Okay. Katika walioko hapa kuna ambaye ashakuja hospitalini kwako?
Hapana, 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 hapana.
Hapa hakuna eh?
Hakuna.
Eh, maana kute kashamzalisha mtu hapa.
Sawa, kabila yako?
Mimi ni Mbondei kutoka Tanga.
Tanga moja. Ah, nyumbani eh? Ah, okay. Umri? Umri?
Nina miaka 28.
Miaka 28. Aha.
Okay.
Unaishi Mbezi Beach. Unaishi peke yako?
Ya, kwa sasa niko peke yangu.
Aha.
Kwa sasa ulikuwa ukiishi na familia pengine ama?
Yes, kwa sasa. No, nilikuwa na mtu naishi naye lakini of course alikuwa ni girlfriend lakini hatukufika mbali mwisho wa siku.
Okay, hiyo tutakwenda kuijua baadaye
Kwa hiyo yeah,
Yeah.
kwenye profile ya pili. Fine.
So ukiachana na ukunga unajishughulisha na nini kingine? Pengine una biashara nyingine labda unafanya?
Side hustles.
biashara tu.
No?
Biashara, biashara.
Ah, una biashara nyingine ambazo unafanya eh? Ambazo zinakuingizia kipato na maisha yanaendelea.
Ya, na biashara zingine ambazo nafanya ambazo zinaniingizia kipato, kwa hiyo that's why nikasema wake wanne sio shida kwangu. I can afford them.
Ah.
Yeah.
Okay.
Ah, dhamiria kweli kweli.
Sasa wewe okay, fine. Mimi nafikiri kuna upande ya profile ya kwanza tumejitosheleza.
Of course.
Unless kama kuna kingine ungependa kukifahamu. Wewe kwenu ni last born?
Hapana.
Ni first born?
Yes.
Aha, okay.
Ni first born. Na mpo wangapi kwenu?
Yes. Tuko watano.
Mpo watano.
Mimi ni firstborn kwa mama yangu, lakini ukijumlisha wote kwa babangu na mamangu, kwa sababu babangu pia na watoto wengine, mimi kwa familia mimi ni wa mwisho, lakini kwa mamangu mimi ni wa kwanza.
Oh, kwa hiyo babako pia ana wake wawili watatu.
Yes.
Oh.
Na una wadogo zako wewe?
Yeah, ninao, yeah, huko kwingine.
Aha.
Okay.
Alright, swali ninalotaka kuuliza nafikiri tutauliza katika profile ya pili. Kwa sasa I think tuko vizuri. Unless kama kuna bidada yoyote ana swali kwenye profile ya kwanza.
Twende kazi. Nani ana swali angependa kujua? Ehe. Yule ambaye atakwenda kuwa mke wa pili wa tatu. Angependa kujua chochote kuhusiana na Bwana Suleiman eh? Eh, King Suleiman. Karibu Dishan.
Samahani kwa swali langu, ila umesema wewe ni tuseme ni dokta, si ndio?
Yes, karibu.
Yeah.
Yes.
Naweza nikauliza swali,
Karibu.
kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
Uliwasha taa? Okay.
Amezima, hajawasha.
Mi nadhani sio kitu ambacho tunatakiwa tuongelee muda huu. Mimi nitaenda kuongea na wale watu ambao nitaondoka nao hapa, ndio watajua kiwango changu.
Wale watu
Yes. Yaani wale wadada ambao nitaondoka nao hapa ndio wataenda kujua kiwango changu. Since hujawasha taa, mimi sioni kama kuna umuhimu wa wewe kujua kiwango changu cha mshahara.
Ambao utaondoka nao. Sasa wote kama taa zitazimika mpaka dakika ya mwisho.
Okay, it's okay, lakini sioni kama kuna umuhimu wa mimi kutaja mshahara wangu hapa. Kitu ambacho
Umuhimu upo kama yeye anahitaji kujua, japo ni personal issue yako, ni right yako.
Kwa hiyo wewe kama hutaki kumwambia usimwambie.
so hali ya mwisho wa siku yeye anataka kujua apeleke wapi, kwa sababu at least hapana, kwanza no,
Kwa sababu pengine atakuwashia taa kakangu. No nini? So type yako.
Mi nataka kujua.
sijasema hivyo,
Mi nataka kujua.
Yeah.
Nataka kujua mshahara wako kwa mwezi.
Na taa umewasha. Eh, huyo taa kawasha.
naweza nikamnong'oneza
Mnongoneze, iwe siri yake. Sawa. Siri za kambi hizo. Siri za kambi. Ah, umepenta?
We queen tena kachanganyikiwa.
per month.
Umepenta?
Mambo ya mchuzi haya.
Mtazamaji wa ST Bongo, mshahara umetajwa, lakini kwa yule aliyewasha taa mmoja tu ambaye ametaka kujua, Queen tayari anayo na anajipepea hivi sasa. Je, hao wengine je, wanayo nafasi ya kusikia mshahara wake? Hatujui, lakini hii ni baada ya kwenda kwenye profile ya pili, na profile ya pili hatuendi Baada ya kuona reaction ya hii profile ya kwanza. Warembo wanasema, je, hii ni ngapi?
Yeah.
Hii hapa, malizia hii hapa.
3, 2, 1.
Mama, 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 mama. Chezea mchuzi wewe. Chezea mchuzi wewe.
Wapo vile vile ama
Ziko vile vile.
hamna aliongeza?
Hakuna taa iliyopungua wala iliyoongezeka. Taa bado ziko ngapi? Zipo 5. Ving'ang'a nao wamo. Sawa.
Hey, wanaondokaje?
Wanaondokaje?
Angalia yule pale, yule.
Hatachaguliwa sasa. Haya mambo haya. Anyways, tunakwenda kuangalia profile ya pili ya Mr. Right ambayo hapa atatupitisha kwenye safari yake ya mahusiano yake ya mwisho mpaka kumfanya leo hii yupo kwenye stage ya Mr. Right hapa. Kitu gani kimemsibu? Bro, leo hii uko tayari kwa ajili ya kuchukua zaidi ya mwanamke mmoja. Karibu.
Okay, historia yangu kimahusiano sio ndefu sana, lakini niliwahi kuwa na mwanamke ambaye kama nilivyoelezea nilikuwa naishi naye hapo Mbezi Beach, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe tu aliamua kuachana na mimi kwa sababu ya hiki ambacho nimekielezea hapa sasa hivi, na nilijaribu kumwelezea kabla hatujafika mbali, kwa sababu nikamwambia mimi ni Muislamu, mwisho wa siku huko mbele nitahitaji kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Sasa yeye akaona hicho kitu hatakuja kukiweza, kwa hiyo akaona hapana, ngoja tu ni akusanya alicho chake akaondoka, which is niliheshimu pia, kwa sababu hata mimi sipendi stress vile vile. Mimi napenda nifuate moyo wangu unavyoniambia, alafu hata babangu alikuwa na wake wa nne, yes, mmoja akafariki, amebaki watatu, so it's okay for me.
Okay.
Yeah, kwangu iko sawa
Kwa hiyo kipengele hicho role model wako ni babako pia.
kabisa. Ulijuaje?
He, ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe kwanza ni muda gani umekuwa single kwanzia uachane na huyo aliyekuwa mpenzi wako?
Ilikuwa Februari.
Umeachana naye February.
Februari, yes.
Februari mwaka huu.
Yes, mwaka huu.
Kwa hiyo una miezi kadhaa hapo umekuwa single. Unataka kuja kumnyoosha kwamba anaondoka na bebe hizi hawa. Akuone, si ndio?
Yes.
Na mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Tulikutana 2022, ilikuwa Septemba. Yes.
September 2022.
Yes, 23, 24, 25 Februari.
Kwa hiyo tunazungumzia miaka 4 hapo. Miaka 3 almost.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Miaka yote hiyo hamkuzungumzia swala la wake wanne?
Unajua, of course tulikutana chuo. Sasa unajua mapenzi ya kichuo chuo, na nilianza kukaa naye chuo kiukweli. Mapenzi ya kichuo chuo tumeenda tumeenda, mwisho wa siku watu wanabadilika, Alia. Watu wanabadilika. Alafu yeye mwisho wa siku naye akaona mawazo yangu hayaendani na kile ambacho anataka kwangu kwa miaka ya mbele, na mimi nikaona sawa pia. Yes.
Akachapa lapa. Akachapa lapa nayo ukasema fresh.
Yes, akachapa lapa, mimi nikaona fresh.
Ukasema kuna Mr. Right kule usinisumbue mimi.
Kabisa.
Na sasa hivi ana taa 5. Mpenzi mtazamaji, wewe hauogopi? Nakuuliza wewe hauogopi? Oya.
Mimi nalia.
Wewe unalia. Sasa kabla sijakwenda kuomba reactions za warembo, nataka sasa warembo waseme kama kuna mtu sasa, maki ni hatua ya mwishoni mwishoni, dakika za jioni, sawa eh? Kama kuna mtu ana chochote angependa kukijua kuhusiana na mahusiano yake na vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye kwa ujumla, uliza. Queen hanayo habari kuhusiana na mchuzi, ameridhika, naona hata atingishiki. Nani mwingine angependa kujua? Na nafikiri hii iende kwa ambaye wamewasha taa, lakini pengine umezima taa na unataka kufahamu kitu ili kikufanye uwashe taa. Ruksa ni nani? Hawa.
Jambo moja nataka nijue, labda katika uhusiano lake la kwanza ana watoto au mtoto au zaidi, maana balaa zito.
Mama. Eh?
Balazito bro, una watoto wangapi?
Okay, watoto sina.
Okay, bado.
Yeah.
Sawa.
Ni uhakika kweli hana watoto
Watoto sina.
Yeye anazalisha tu.
kabisa?
Yes.
Anazalisha.
Mbona kama una doubt swala la yeye kuwa na watoto?
Lazima nijue. Unajua mtu ameshasema tunaenda kwenye timu.
Kasema ti.
Jumlisha na timu ya watoto, njaa kali sana.
Wewe ni kabila gani?
Watoto hamna, watoto. Watoto hamna. Kuna mwingine?
Hakuna eh? Naima, you wanna know something? Hapana.
No, mimi.
Okay, tuhesabu.
Tuhesabu kwa kweli.
Hizi ni ngapi jamani?
3, 2, 1.
Alafu hii hapa, kuna hii hapa. Mama.
Paskazia khalas.
Paskazia akasema nini mie? Hawa mbona muondoka na watoto hakuna? Eh? Eh.
Yani hawa alivyoongea swala la timu, yani aliongea kama mimi niko tayari kuingia kwenye timu.
Ameuliza watoto hamna. Na bado muondoka. Kwa nini muondoka hawa?
Nimeondoka kwa sababu kweli nilimkubali jinsi alivyo na amejieleza poa.
Okay.
Nzuri sana.
Kwa nini muondoka sasa?
We, uogopi?
Uogopi nini?
Anakwambia anahitaji wanawake zaidi ya 6.
Ah, hiyo hujasema bwana.
Mimi 4.
Hiyo sita umesema wewe. Mimi sijasikia.
Hizo sita umesema wewe.
Eti kuna mtu kasikia sita hapa? Hiyo umesema wewe.
Amesema ana uwezo wa kuoa wanawake 4.
Point of correction, mimi nilisema kwa sababu wameshawasha wote, it's okay mimi kuondoka hata na zaidi ya watatu, nikiwa na maana kwamba mimi ni Muislamu, lakini sijasema kwamba ni lazima niondoke nao.
Eh, hapo nakuunga mkono, nakuunga
Sijasema.
We.
Yes.
mkono, nakuunga mkono. Ah.
Anaogopesha.
Tulia. Paskazia. Kwa nini muondoka jamani? Tena wewe ndio ulikuwa unaonekana unakwenda kuwa mke mkubwa wewe. Eh? Wewe ndio ungekuwa mke mkubwa wewe wa kwanza.
I say.
I say.
Mi bana nimewahi kusikia popo mbili za vuka mto lakini sio nne. Sio popo nne za vuka mto, ni mbili. At least hata angesi wanne na kamwili yaka wataniua.
Kwa hiyo ingekuwa mko wawili sawa.
Hapana. Wanne.
Lakini Mr. Right yeye alisema kwa sababu mwisho siku taa zitawashwa, sio lazima mwisho siku aondoke nao wanne. Sawa. Yeye anatoa room ya nyinyi kujisikia kwamba kuwa huru naye. So long as moyo wako unamdondokea. Anyway, si haba. Taa zimebaki ngapi? 1, 2, 3.
3.
Na ving'ang'a Hoya. Ving'ang'a wapo. Sasa DJ Buff, wasogee kwanza au utupe list?
List iko wapi?
Au list ya reserve kwanza.
Sasa hilo swali tungemuuliza yeye Mr. Right kwamba hiyo list yake wamo?
Ije. Sasa kwenye wamo nafikiri tutakuwa tunakimbia sana. Mr. Right atuambie kwanza. Tudili na listi au tudili na listi taa ambazo zimewashwa?
Mimi naona tungedili na list.
Tuendelee na listi.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anajishaua
Listi itoke,
Listi au sio?
kama na
listi itoke, wote listi
Au
twende twende
itoke, listi itoke, mama, listi.
basi hapa cha kufanya, kwa sababu ndio yupo zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, naomba
Okay. Okay. Oho.
makubwa.
niwafuate tu, niwatoe mmoja mmoja hapo.
Hebu nipe sehemu nibonyeze hapa wakati unaofuata. Mimi nibonyeze wapi?
Kuna hili hapa, muone?
Hapa.
Ehe, hilo hapo.
Hapa.
Nijaribishe. Swadata.
Mama.
Kwa hiyo brother, kama nimepatia au sio? Tunaenda hivi.
Tumuone wa kwanza na kwenda, wa kwanza ni
Contestant number 1.
Dada Olova Almasi,
Alafu tumetoka hapo ukasema
sogea mbele dadangu pale.
Woo!
contestant number 2 ni sawa.
Huyo alokimbia kambi, sogea mbele,
Tukatoka hapo tukaingia huku au sio?
sogea mbele.
Mama. Mama.
Contestant number 3.
Makubwa mama, hatulali, hatulali,
Tukatoka hapo tukanyosha hivi.
Kapo umemvuruga mtu au?
Contestant number 4.
hatula.
Swadata.
Tajiri.
Shoga yangu
King'ang'a Queen, uliambiwa kuhusiana na mchuzi, haupo.
maskini ya Mungu.
Sawa. Sasa nimesikitika sana. Pole. Ila habari ya mshahara uendelee kubaki nayo siri yako. Listi imetoka jamani.
Dadangu.
Katika hawa, katika waliokuwa kwenye listi, ambaye amewasha taa ni mmoja au wawili.
Yu dada jamani.
Ni mmoja. Hawa wengine walikwisha zima. Si ndio?
Kuna ambao hawakuwasha kabisa.
Kuna ambao hawakuwasha kabisa. Karen hakuwasha, hawa ndio wameondoka dakika za jioni. Huyu pia hakuwasha.
Jasmine pia kuwasha.
Kinga yeye halikuwepo. Kuna mwenzake huku ndio amefanyaje? Halafu na Nadia.
Mbona Nadia kama analia?
Cheki alivyovimba. Unajua kati ya listi, kukosekana kwenye listi haiwezi kuwa jambo rahisi.
Wewe ngoja, ngoja ujeiweka vizuri. Unajua akiwa mmoja sawa tunaelewa. Ila listi ya wanne afu hata we haupo.
Inauma.
Inauma sana.
Jikaze tu dada yangu.
Pole mama.
Fresh. Namba yake haijatoka. Sasa tufanyaje? Sasa mimi Mr. Right. Wewe ulikwisha sema wanne fresh. Katika wanne ambapo kuna listi,
Hii ni maajabu.
Unaambiwa huu mchezo unahitaji hasira. Bro, mbona nawe bado umeng'ang'ania?
Jamani mimi wewe basi.
Nadhani samani,
Basi Asiondoke tena.
nadhani au kumpa nafasi ya kuongea Nadia, ningependa kumsikia kwa sababu ya wakati nimemkumbatia nilikuwa na feel kabisa mapigo yake ya moyo.
Okay. Ungependa kumsikia. Nadia, naomba rudi kwenye podium hapo. Kuna kitu.
Kwa hiyo nahisi ana kitu cha kuongea.
Mama yangu.
Please, naomba umpe nafasi aongee.
Okay, naomba aongee akiwa kwenye podium.
Meishi.
Aongee akiwa kwenye podium, maana yake tumekwisha kumbata, amekwisha lifata na kwenye listi hayupo. Kwa hiyo aendelee kuongea akiwa hapa. Karibu. Nadia, kitu gani kimekukuta?
The first one kabisa anavyoingia mkaka, nilikuwa nimempenda. Ndo vitu vyangu. Sijui unaelewa? Hata hii sijui msururu wa watu ambao walikuwa wanapanga, na mimi nilikuwepo humo humo, nasema nitagandana humo humo kwa sababu chapi yako kaburi. Chapi yako kaburi, ila kilichokuja kuniliza na kuniumiza kwamba kuna listi ya watu wangapi pale?
Haupo. Watu wanne.
Wanne, just imagine. Sipo katika ile listi ya wote ambao ndio maana nikahisi nipate hata kumbato tu faraja basi, ingawa hata sipo.
Okay. Sasa alikuwa anataka faraja tu, lakini kutoka hapo kwenye listi ni kitu ambacho kimekusononesha, si ndio?
Hey, kimeniumiza kwa sababu yani kimeniumiza sana.
Hajapenda.
Yani mimi nilitegemea katika hiyo listi ambayo tunakuja kuchukua, mimi nilikuwa ile
Humo.
Hey.
Sule, umesikia reaction yake?
Maskini Nadia.
Nimeisikia.
Na unasemaje baada ya kusema?
Yes, kwa nguvu ya mapenzi ambayo kaionyesha, mi naona ningeshusha wawili apande yeye peke yake. Ningeshusha wawili apande yeye peke yake.
Unapunguza?
Wawili.
Hebu punguza.
Mama.
Hebu punguza.
Garabi mimi nalia bwana.
Yaani
Mimi nalia.
Unalia? Ndio, kwa sababu yani anampa thamani sasa ambayo alimnyima.
Ali
Kuna wale wawili wanapungua, alafu anakuja yeye, kwa hiyo atabaki hao watatu, si ndio?
watatu.
Bwana, weka mziki.
Yes.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi baba.
Punguza wawili, gusa tuondoke. Gusa ondoke.
Twende.
Wa kwanza, asante mama, rudi. Wa pili, king'ang'a mwingine. Haya ndugu, twende. Twende.
Twende. Haya. Makofi kwa wakeweza.
Sasa.
Wanakaribishana
Nadhani hata Garabia hata wewe umeona ni jinsi gani watenda kuwa wake wazuri sana wenye upendo.
kabisa. Yaani mfano tunauona hapa.
Yes.
Sasa mwisho wa siku ni kwamba wale ambao wamebaki wote, huyu ambaye ameongezeka ndio ambaye aliwasha taa, waliobaki kule wale wawili hawakuwasha taa. Sawa? Hawakuwasha taa. Kwa hiyo nafikiri huyu bwana wakati anasema ataondoka nao wote, wao wanatakiwa waseme au yeye awashawishi waondoke naye.
Lakini mimi ni Okay.
Yeah.
Basi tukae humo. Kwa sababu Nadia tushamsikia.
Tukae humo. Na Nadia tumeshamsikia.
Ehe, wawili.
Au wawili. Yes. Mike hii hapa.
Ding ding ding. Ngoja nimpe hii.
Sasa kabla hamjasema bro, unatakiwa uwashawishi maanake umewabakisha. Kwa nini wabaki? Ama kama vipi nao waondoke? Alafu wao ndo waseme kwamba wanabaki ama wanaondoka. Sawa? Anza na Hawa. Zungumza na Hawa bro. Sogea pale, zungumza na Hawa.
Okay.
Ehe.
Mimi kusema za ukweli ni mpenzi sana wa rangi za mtume sana. Na Hawa alinivutia sana nilipoingia kwa sababu ya rangi yake.
Okay. Ni rangi yake hiyo?
Na
Okay.
ni ya kwake ya. Ni ya kwake.
Sawa.
Mimi ni baba mzuri sana. Kama hautoamini nilikuwa naomba unipe nafasi.
Japo una mtoto.
Kama ulikuwa unatafuta mwanaume sahihi kwenye maisha yako, achana na utakuwa wangapi, utakuwa mke wangapi, lakini kama ulikuwa unatafuta mwanaume sahihi kwenye maisha yako, niko hapa. Usiwe na wasiwasi. Kila mtu atakuwa na nafasi yake, kila mtu atakuwa na muda wake, kila mtu atakuwa na usiwe na wasiwasi kwa kweli. Nakosa cha kuongea, I'm so excited for sure. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nimepanda Mr. Right, na kwa mara ya kwanza vile vile naenda kuondoka na warembo watatu. Si kitu ambacho kwa kweli na amani sana, na furaha sana.
Okay, sasa ulikuwa unaongea na ulikuwa unaongea na Hawa. Hawa amekusikia. Je, maneno yako yamemuingia na ameelewa? Hawa, utaambatana na mtu huyu?
Baba wa moto.
Wa moto. Unasikika, ongea.
Wa moto.
Wa moto.
I wish ningeondoka naye kweli kabisa. Tatizo foleni. Foleni ni kubwa. Mimi hapa sipendi foleni. Halafu pia huyu ni Muislamu. Mimi ni Hawa. Nataka kuishi kwenye bustani ya watu wawili na sio ya watu wengi.
Kwa hiyo ni yes or no?
No.
Asante, pigeni makofi Hawa. Bro, mpatie maiki mwenzako, mwambie kila laheri, alafu rudi kwenye podium yako. Hawa amejitoa. Bro, umempambania Hawa.
Sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku mapenzi hayalazimishwi brother. Si unafahamu eh?
Ndio, ndio, ndio. Wamebaki wake wawili.
Sasa nisije nikaleta shida nyingine nyumbani. Kwa kama katoka it's okay.
Sawa. Karen hakuwasha taa toka umeingia.
Yeah.
Lakini yupo hapo kwenye listi yako.
Karen alinivutia, ukimwangalia tu Karen anaonekana ni msichana fulani mpole sana.
Yeah, for sure.
Yes.
Ana dimple alafu.
Mimi upole wake ulinivutia sana, alafu vile vile na umbo lake.
Okay.
Msichana fulani hivi namuona kabisa kwenye gauni la harusi. Namuona kabisa.
Je, Karen, uko tayari kuwa mke wa pili?
No.
Unataka Samboy eti? Ali ana mic pale.
Handsome boy sawa, ila kuna vigezo kiukweli sitoweza.
Aha. Kitu gani kinakushinda hapo wewe?
Listi.
Yeah.
Mimi sipendi kushare.
Yeah.
Kwanza nina wivu sana, so kushare listi wanne na nishashuhudia hata eh?
Yeah. Mmebaki wawili mama, usiogope.
Nini?
Mmebaki wawili.
Hata kama ni wawili, mimi natakaga niwe peke yangu.
Mebaki wawili.
Na hata kama tukiwa wawili labda umeongeza nisione, lakini hivi najua kabisa tuko wawili naona. No.
Hauwezi.
Siwezi.
Au tumrudishe Paskazia. Paskazia alitaka angalau wawe wawili. Popo mbili zavuka mto. Unakumbuka ile methali yake, popo mbili zavuka mto. Au tumlete Paskazia. Kwa hiyo Karen, wewe ni yes au no?
Mimi
No, list inanishinda. Ana vigezo vya kuwa baba, ana kazi, anaonekana anajua kutafuta, lakini listi
Aya. Listi utoboe.
nimeamua kuwa mkweli mapema ili usije ukaja kuniona mwisho wa siku na chiti, si ndio? Kwa hiyo nimeamua tu kuwa mkweli mapema kwamba kutakuwa na mwenzako. Kuna ubaya?
Fine.
Kuna mchuzi hapo.
Alia, njoo chukue mic yako. Karen amesema hapana. Mpigeni makofi Karen. Naye anarejea.
Yeah.
Huyu
Karen, rudi kwenye podium.
Huyu Nadia umeona anapomwangalia mwenzie?
Diana sijaona anamwangalia.
anamwangalia kama wewe umechanganyikiwa. Huwezi vipi? Yaani kampandisha kamshusha kama huwezi vipi?
ndo anafanya hivyo. Eti Nadia.
Anyway, sio mbaya.
Tena na Paskazia popo mbili.
Lakini mimi nimelia sana. Ngoja kabla hatujamaliza mimi nimelia sana. Shoga yangu.
Kinga amekula shwa.
Oya. Mara mwisho kuoga baharini lini? Nenda.
Bro, Paskazia alisema walau wawe wawili. Popo mbili zavuka mto vipi? Tumlete kidogodogo.
Sio kwa ubaya, sitaki kutenda dhambi, lakini she's not my thing.
Yeah.
She what?
She's not her thing. She's not his thing. She's not his thing. So, tumebaki na Diana, mabibi na mabwana. Diana, kama unaondoka na mtu huyu, fanya hivi. Kama na wewe umesema imefika hapana lazima ubaki, unafanya hivi. Je, unaondoka na mtu huyu? Kamcheki. Nacheka kwa dharau.
Ha.
Wapandisha na washusha like.
Hapana.
Ila kuna mchuzi hapo.
Sijaelewa. Au mimi ndo sijaelewa Garabi. Huyu si ndo alilia huyu? Si ndo alikuwa anamlilia?
Kwanza kampandisha, kamshusha, alafu ha ha ha.
Wewe.
Hello.
Mama.
Hey!
Na mshahara nimemtajia.
Kapigwa chini. Ving'ang'a wamefurahi.
Ving'ang'a wamefurahi.
Ving'ang'a wamefurahi.
Ving'ang'a wamefurahi. Tena yule ndo kafurahi sana maana alitolewa yeye kaekwa huyo.
King Suleiman. Nakupa dakika moja ya kumshawishi Diana.
Mfalme Suleiman.
Umempa nafasi wewe kwa kumpambania ukawatoa watu wawili, amekuja yeye.
Ha, ha, ha.
Alafu dakika za jioni amekupandisha kakushusha, alafu bro. Nakupa nafasi mpambanie Diana. Story ya mtaka vyote.
Mimi Nadia nimeshajielezea sana wakati naingia.
Katumshika hadi
Nadhani umenisikia vizuri na sidhani kama ningejielezea sana, lakini hii yote kutaja sio nitakuwa na nataji wa tatu wa nne sio nini basi tu, lakini kiukweli usinifanye nikaondoka hivi hivi. Mimi niko tayari kweli, nisikilize. Mimi niko tayari kukufanyia kitu chochote ambacho unakihitaji, hata ikiwa sasa hivi wewe niambie unahitaji nini, mimi niondoke na wewe. Sasa hivi.
Nacheka kwa dharau. Na kupandisha na kushusha like.
Nacheka kwa dharau.
Okay.
Kwamba eti au tuseme hao waliokuja hapo wanne wote waliokuja hapa ambao waliokukataa wewe, ilikuwa drama tu kwamba wewe uhitaji wanawake wanne.
Shida yangu nilikuwa nataka nione nani ambaye nitakaa naye mpaka mwisho, na nimekuona wewe.
Na sio kwamba baada ya kukataliwa ndo nabaki.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Huyu mkaka toka anakuja nilimpenda.
Yeah.
Hata ndo maana alivyosema kwamba mimi niko tayari kubeba sijui wanawake wanne, na mimi nikasema nitang'ang'ana humo humo kama dadangu alivyosema hapa King'ang'a. Na masuala ya mchuzi si niliyasikia eti sister. Upo eh? Mchuzi uhakika. Nikasema nakoma hapa hapa kitaeleweka tu. Kama mtu anasema ana uwezo wa kumiliki wanawake wanne, maana yake ana uwezo wa kuwahudumia. Kilichonichosha zaidi na kuniliza baada ya ile listi ya watu wanne, ina maana mimi sikuonekana na kujipamba kote huku mtoto wa kike. Hebu nione, niangalie vizuri. Sikukuvutia eti.
Mama uko vizuri. Kiukweli uko vizuri. Lakini unajua, na ndio maana hata ulipo pale kipindi unajielezea nikashusha watu wawili nikakupandisha wewe mmoja. Ile ni thamani ya mapenzi yangu kwako. Please nilikuwa naomba unielewe.
Bonge la dada, dada, dada.
Nasikia nikwambie kitu. Nimekuja kwa nini unajua kwa nini nimekuja kukukumbatia? Nimekuja kukukumbatia tu limradi nijifariji. Na pia nimekuja kukukumbatia maana yangu kwamba nimekubaliana na hali. Na kitu chengine mimi sikukuvutia, ndo maana hukunichagua kati ya watu ambao wanne. Yaani just imagine kati ya watu wanne nilikuwepo hapa. Dada watu najichekesha muda wote. Hukuniona.
Lakini nimeshajielezea kwamba ile ilikuwa ni trick yangu kama mwanaume.
Sawa, umejielezea na yeye amejielezea. Alia, naomba uchukue mic yako.
Yes.
Diana, naomba urudi. Bonge la dada. Dada.
We.
Dada.
We.
Hey, bonge la dada.
Hakuna watu wamefurahi kama hawa watu wawili.
Ving'aa ng'aa wamefurahi sana bro, pole sana. Lakini mwisho siku nafikiri utajua wapi ulipofeli na wapi ambapo ulikuwa unaenda kupatia. Utaenda utajitafakari kule, lakini ulikuwa ulianza vizuri na ulikuwa unaenda vizuri. Na mimi nitakuja kusema kile ambacho nimekiona alichofeli akitoka hapa. Tutaongea mimi na wewe kama familia.
Tutazungumza.
Tutazungumza.
Yaani karata zako haujazicheza vizuri.
Karata zake hajacheza vizuri. Lakini amekosa wake wanne, watatu, wawili, mmoja. Lakini Star Times hawamwachi hivi hivi.
Of course.
Yeah.
Hawamwachi hivi hivi. Sasa huyu ngoja.
Yeah.
Ngoja nione.
Bonge la dada. Dada. Dada, dada.
Mimi naomba nimpe hii akajifariji. Sawa?
Huo ni mto?
Huu ni mto. Kwa sababu sikakosa nini? Usingizi.
Yeah.
Sasa usingizi huu pia usiukose, sawa? Hii ni zawadi kutoka Star Times kwa ajili ya Mr. Right. Huu ni mto special ndugu yangu, sio mito ya kawaida kama unavyogusa.
Thank you.
Si umeona ilivyo mlaini?
Thank you.
Ehe, kwa hivyo hii usingizi utapata.
Shukrani.
Man.
Lakini Galabi, kabla hatujamalizia, naona kama mmenikatili kwa sababu Nadia alikuwa amejielezea kwamba yuko tayari. Sasa sijui kwa nini mmefanya maamuzi ambayo mmeamua kunitolea Nadia wangu.
Jamani, Nadia amekataa muda mrefu tu. Nadia amejielezea vizuri tu bro. Bahati mbaya kuna wenzako wawili wanataka waje wapambane. Tumekupa time ndefu sana kwa sababu ulikuwa na list ndefu, lakini pia tumeenjoy kuwa na wewe na haijawa bahati.
Thank you so much.
King Suleiman anaondoka kwenye stage ya Mr. Right. Njia hii hapa, pigeni makofi mengi Mr.
Thank you so much.
Right number 1.
We Selemani we, Sele, Sele, Sele.
Habibi, habibi, mimi nipo tayari.
Selemani bwana. Lasa.
Selemani bwana kimemkuta cha kumkuta.
Lakini ila ngoja tuongee ukweli jamani.
Yeah.
Hivi nikajiamini nini ukakweli ni maajabu. Kuja hapa kusema wadada wanne wote uondoke nao Garabii kweli?
Sio kweli, na niliona kabisa alipofeli, mimi nimeona alipofeli. Kuna wale ambao walimwashia taa. Hawapo kwenye list. Lakini kuna ambao wamemwashia taa na wapo kwenye list, akaja akawatoa kwa sababu ya yule ambaye baada ya kuona kuna vitu alikuwa hajaviona pale awali.
Ila yule wewe, we mbaya sana.
Diana mbaya sana. Anyways,
Umemwaminisha kaka wa watu. Lakini pia kingine ambacho naona alikosea, alikuwa anajiamini kupitiliza. Yani alijiamini kupitiliza. Nafikiri ni baada ya kuona kawashiwa taa 6 kwa wakati mmoja.
overconfidence, yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kilimwaminisha kwamba ataondoka na mtu iwe isiwe.
Ila mimi ukiniambia Mr. Right Bwana Sule angeondoka hapa, ambaye nilikuwa namuona alikuwa ni perfect match, ni Juliana. Muangalie Juliana, alafu kama unakumbuka Mr. Right aliotoka hapa.
Yeah.
Umeona jinsi ambavyo wangefanana?
Wanaendana.
Wanaendana. Lakini Juliana hakutaka kushtuka eti Julie, why?
Kwa upande wangu, asante. Kwa upande wangu, napenda wanaume kwanza, cha kwanza, wenye mionekano.
Alikuwa nao huyu?
Hapana, sio muonekano huo ninaozungumzia mimi.
Ah. Wewe unazungumzia muonekano upi?
Sio handsome boy kwa macho yangu.
Yeah.
Uzuri wa mtu uko machoni mwa mtazamaji. Kwa hiyo machoni kwangu hajanivutia.
Okay. Mm.
Alafu kitu kingine, jinsi alivyokuwa anajieleza, anataka wanawake wanne.
Mm.
Moyo unampenda mtu mmoja.
Mm.
Moyo mmoja hauwezi ukawapenda watu tofauti, labda watu wanne. Kwa hiyo haitopendeza kama mwanaume wangu mimi nishare na wanawake wengine. Hapo kunakuwa hakuna wivu. Pengine itaelekezea kwenye ugomvi kwa wanawake ambao wanawake wenzangu, na sitopenda zaidi ukewenza. Kitu kingine, mimi ni Mkristo, siamini katika wanawake wanne. Hilo swala kwangu mimi ni hapana.
Alafu kitu kingine, sivutiwi na wanaume wembamba, wana hasira sana. Hicho kitu mimi hapana.
Hapa DJ Bafu hapa. DJ Bafu hapo. Kumbe watu wembamba wana hasira sana.
Nimepewa point au sio?
Utafiti umefanyika lini wewe? Eh? Naam? Yeye mwembamba kwa naye atakuwa na hasira sana. Okay. Kwa hutaki kukutana hasira kwa hasira.
Ndiyo, sipendi wanaume wembamba kwa sababu wanaume wembamba wana maamuzi magumu, alafu wana hasira sana, wanajiamini kupitiliza.
Kushinda wafupi.
Mfano, tukienda pale kwa DJ, watu wanene hawana mambo mengi, hawana kashikashi, sio wasumbua.
Mubaba yuko on trend.
Kwa hiyo kiufupi ukimpata kama DJ Bafi freshi, si ndio? Lakini alichokizungumza chote kuhusiana na wanaume wembamba, mbona kama ndo kama huyu, wana maamuzi magumu.
Kweli. Kutaka watu wanne.
Kufanya alichokifanya maamuzi magumu.
Kujilipua. By the way, mpigeni makofi Julie, komenti zake zimenyoka. Zimekwenda shule. Nimekupenda bure. Sawa eh? All right. So jamani, Mr. Right number 1 amekula za uso baada ya watu kucheka ha ha ha, wakampandisha wakamshusha like ving'ang'a pia wakipigwa chini. Ila fresh. It's all about hello. Msimu wa 6 huu hapa na vibe zipo za kutosha. DJ Bav, Alia yuko hapa, warembo wako pale.
Oh yeah.
Hakuna hata mmoja aliondoka.
Yep, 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 yep.
Tunakwenda kumleta Mr. Right number 2, lakini tutarudi baada ya break, alafu mengine yote mazuri yanafuata baada ya hapo. We'll be right back. Makofi.